Walijiamini wakasonya, ila hawakusherekea happy birthday. The blow of Maracanazo. Luis Figo alitoka mapema vyumbani kupasha misuli, amini mechi wamemaliza, akipiga jaramba mbele ya Miguel Michael Salgado, fundi huyo. Timu nzima ya Real Madrid ikatoka vyumbani wakiongozwa na Zinedine Zidane aliyetumia dawa za kutuliza maumivu siku hiyo, alikuwa na majeraha ya enka, wakapasha misuli. Ilikuwa ni mechi ya fainali ya Copa del Rey maarufu kama Centenariazo mbele ya watibua sherehe Deportivo La Coruna, watoto wa mea hawa. Real Madrid walipewa mechi uwanja wao wa nyumbani. Real Madrid waliingia uwanjani wakikanyaga zulia jekundu, sio kawaida yao. Wanaadhimisha birthday yao ya klabu, Jubilee ya dhahabu ya miaka 100, birthday ya miaka 100 katika tarehe mwezi husika kutokea mwaka 1902. Uwanja wa Santiago Bernabeu ulitapika Madridista 75,000 hivi. Refari akitokea Lengrao wanamuita Manuel Gonzalez, yule aliyechezesha mechi ya maajabu ya Istanbul mwaka 2005 Liverpool dhidi ya AC Milan. Madridi walimwanzisha Raul na Fernando Morientes mbele ya Galacticos wao Zinedine Zidane na Luis Figo. Nyuma alisimama beki wa mpira Fernando Hierro na Francisco Pavon. Ubavu wa kulia aliishi talented defender wanamuita Michael Salgado. Fundi huyu kushoto alikaa mwanasambaa Roberto Carlos. Kocha wa La Coruna aliwaanzisha vichaa Lionel Scaloni, sasa hivi kocha wa Argentina, Morocco Nurdin pamoja na Muhispaniola Romero waliishi eneo lake la ulinzi. Mbele alikaa mfungaji wa bao Diego Tristán akisaidiwa na kiungo Brazili na kapteni Mauro Silva. Juan Valeron ilikuwa balaa hawa La Coruna. Goalkeeper Nuno Espirito Santo alikuwa nje, mshambuliaji wakati Roy Makaay alianzia nje pia. Manuel Gonzalez alisinya filimbi yake baada ya dakika 45. Real Madrid kafa goli 2-0. Miguel Salgado miguu yake mizito, Zinedine anakimbia kuwahi nyumbani. Del Bosque hawaangalii mashabiki kabisa. Kipindi cha pili wakapata goli moja la Raul Gonzalez, mechi ikaishia hapo. Magazeti ya Hispania yakaandika Blow of Maracanazo, wakimaanisha pigo la Maracana, ikiwa ni mwaka 1950 Brazil alivyofungwa na Uruguay kwenye fainali ya kombe la dunia pale pale kwao Maracana. Makala hii imeandikwa na Evod Scout ambaye inapatikana katika ukurasa wake wa Instagram kwa jina la Evod Scout na kusimuliwa nami Almanus Mwasenga. Pia unaweza kunifollow pale Instagram natumia @Almanus. Asante.